Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema kiama cha watu wanaotumia fedha kuwanyanyasa watu maskini kwa kuuza nyumba zao kinyume na taratibu kimefika na hawatakuwa na msalia mtume kwa yeyote atakayebainika. Waziri Lukuvi ameyasema haya alipokuwa akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2017/18 bungeni mjini Dodoma.
Wako watu wanaojifanya madalali na kuuza nyumba za wananchi wanyonge kwa nguvu za fedha. Udanganyifu kwa kutegea siku za sikukuu na siku za mwisho wa wiki. Wanauza nyumba za maskini bila kufuata taratibu za mnada na wanawapanga wanunuzi wanaowauzia kwa bei za kidhalimu. Wizara yangu iko katika mchakato wa kutunga sheria ya kukomesha udhalimu huu. Ndio maana tunatunga sheria ya kuwaratibu madalali na kutaja sifa zao. Watu wanadhulumiwa sana kwa kivuli cha mahakama. Wanatangaza mnada siku ya Ijumaa saa 8, benki inakuja na dalali na dalali anakuja na mnunuzi. Watu wamelia sana. Kwa hiyo mwaka huu wa bunge mtatunga sheria hii iwe kiama cha hawa majambazi.
Na hapa Waziri Lukuvi akawatahadharisha wale wote wanaoingia kwenye sekta ya ardhi kwa lengo la kutakatisha fedha.
Wale wote wanaoingia katika sekta ya ardhi kwa ajili ya kutakatisha fedha chafu, tutawabainisha wote na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Na waonya wale wote mnaopitapita katika kona mbalimbali za nchi na kupora na kuhodhi ardhi vijijini na mijini, mnawanyanyasa wananchi kwa kutumia vibaya sana amri za mahakama. Sheria zitazingatiwa, tutawafata kila kona na kurudisha ardhi kwenye mikono ya serikali, hasa za vijiji, kwa matumizi ya Watanzania wote. Juzi nimekwenda Lindi, nimefuta mtu mmoja anamiliki hekta 4,000 za bichi yote ya mkoa wa Lindi kwa kubadilishana na kujenga dispensary. Kwa hiyo nawaonya watu wote wanaofikiri hatuwajui. Hata Dar es Salaam kuna watu wamehodhi eka 200, 500 hawazitumii.